Hii ni Uhondo TV, jina langu ni Fadhili Komba. Wanasema kutoa ni moyo na sio utajiri. Matendo ya huruma hufanywa na watu wenye huruma na kuihurumia jamii inayowazunguka. Na kusogezea kikundi cha Publishers Women Group ambacho kimekuwa kikisaidia watu mbalimbali. Kikundi cha wanawake cha BWG, yani Publishers Women Group, kimekabidhi kitimwendo chenye thamani ya shilingi 1,300,000 kwa Razalo, mzee mwenye ulemavu wa miguu, ikiwa ni sehemu ya jitihada za kikundi hicho kusaidia watu wenye mahitaji maalum katika jamii. Akizungumza wakati wa hafla ya makabidhiano yaliyofanyika leo, mwenyekiti wa kikundi hicho Bi Doreen Omari amesema kuwa msaada huo umetolewa kama sehemu ya azma yao ya kuwainua na kuwajali watu wenye uhitaji maalum, hasa wale wanaokabiliwa na changamoto za ulemavu.
Mimi naitwa Doreen Justin Omari, ni mwenyekiti wa kikundi cha BWG ambacho kiko Dodoma. Siku ya leo tumeungana hapa kuweza kufanya zoezi la kumkabidhi mwenzetu kitimwendo, na tuna kawaida katika kikundi chetu kufanya shughuli za kijamii ambazo zinawagusa wenzetu ambao hawako katika kikundi.
Mimi naitwa Mary Sayula, ni katibu wa Publishers Women Group. Sisi kama kikundi tumekuwa na kawaida ya kufanya matendo ya huruma kila mwaka, na mwaka huu tukaona tumtafute watu ambao wanahitaji, na tukafanikiwa kumpata huyu, tukamtolea oda, tukatengeneza kitimwendo chenye thamani ya 1,300,000 ili kiweze kumsaidia katika shughuli zake, kwa vile ni mtu muhitaji. Sisi kwenye kikundi chetu tuna coordinator wa masuala ya kijamii. Yeye ndio huwa anatusaidia kuenda kwenye jamii kujua nani anahitaji, mwenye uhitaji halisi, upatikanaji wake, ndio anatuletea kwenye kikundi, then tunafanya utaratibu wa kumpatia. Tumesajiliwa kama kikundi cha huduma ndogo za kifedha. Kwa hiyo tumekuwa na kawaida ya kuweka hisa na kukopa, na mwisho wa siku tunapataga faida. Sasa kupitia zile faida tunazozipata, tukaona kwamba tusitumie peke yetu, tusienjoy peke yetu, turudishe kama shukrani kwenye jamii. Ndio maana tunaamua kwamba kila mwaka tunapovunja ile faida tunayoipata, pamoja na kwamba tuna distribute kwa wanakikundi, lakini tunatenga kwamba hii turudishe kama shukurani, kwa sababu hata Mungu wetu anataka tusaidiane. Kwa hiyo tunatenga fungu fulani kwa ajili ya kurudisha shukrani kwa jamii. Na ndio maana huwa tunafanya, na sio kwake tu, huwa tunafanya sehemu tofauti tofauti, huwa tunaenda kwa yatima, tunapeleka vyakula na mahitaji madogo madogo. Lakini mwaka huu tukasema tumeshakuwa vikundi vingi huwa vinapenda kutoa kwa yatima, vinapeleka mahitaji. Basi tuangalie wahitaji wengine, kwa sababu wahitaji sio yatima peke yao. Kama hivi tunaona kuna mhitaji, ndio maana tukaamua kufanya hivyo. Na hatutaishia hapa. Mwakani tutaangalia wahitaji wa aina nyingine, then tutafanya jinsi ambavyo tutakavyokuwa na hiyo fund, yani. Fund zetu ndo zinatuguide tufanye nini, kwa wakati gani, tumpe nani, kiasi gani. Umoja wetu ni umoja unaotambulika. Yaani tuko kisheria, tunafuata taratibu zote za kiserikali.
Majina naitwa Lilian Masua. Kwenye kikundi hichi mimi ni mwanachama. Lakini pia taaluma yangu mimi ni afisa ustawi wa jamii. Katika huu utaratibu wa kutoa msaada kwa mwanajamii mwenzetu, mimi nimeratibu, lakini pia nimeratibu kwa kushirikisha serikali. Tumeshirikiana na ofisi ya mkoa kwa wataalamu waliopo kwa kutumia taratibu zilizopo ili kuweza kumpata muhitaji na kuweza kutoa msaada ambao tumeutoa.
Jina naitwa Josephine Mwaipopo, mimi ni afisa ustawi wa jamii wa mkoa wa Dodoma. Kama ilivyo taaluma yangu, mimi nafanya kazi na makundi matatu ambayo ni makundi maalum: watoto, wazee na watu wenye ulemavu. Namna gani ambavyo tuna kwanza labda kabla sijasema namna gani ambavyo tunapata wateja wetu ambao wana mahitaji, ni washukuru sana kikundi cha kina mama hiki ambacho tumeshirikiana kama Watanzania, na tulipoweza kuileta shida yetu kwamba kuna mtu ambaye anaitwa Lazaro yuko Chamwino ana changamoto, kwa kweli waliweza kutushika mkono kama ofisi ya mkuu wa mkoa. Mimi nafanya kazi ofisi ya mkuu wa mkoa.
Kwa hiyo tumeweza kuwa na ushirikiano nao bega kwa bega mpaka kufikia leo kuweza kutupa huu msaada kwa ajili ya huyu mzee. Mzee Lazaro ana zaidi ya miaka 60, lakini hapo alipo ni mjasiriamali na ilitupa hamasa sana kwamba anasema mimi sihitaji kupewa fedha ya kula, ila yeye yuko tayari kutafuta fedha. Akasema sihitaji kujengewa nyumba, ila nyumba nitaipata baada ya kupata kifaa saidizi ambacho ni kitimwendo kitakachokuwa kinampeleka sehemu moja au sehemu nyingine, kama yeye mfanyabiashara, mjasiriamali, msuka mikeka pamoja na nyungo. Sasa kama ofisi ya mkuu wa mkoa tuna njia nyingi za kuweza kuwapata watu wenye mahitaji, ni kama njia tatu. Ya kwanza, anaweza akaja mhitaji ofisini moja kwa moja, kama nilivyosema, anaweza kuwa ni wazee, watoto au watu wenye ulemavu. Lakini kuna njia ya pili ambayo tunaweza kupata taarifa kutoka kwenye jamii au kutoka kwenye shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu SHIVYAWATA, ambao SHIVYAWATA wako kwenye ngazi ya kijiji mpaka ngazi ya mkoa. Kwa hiyo hata leo saizi nikisema nahitaji mtu mwenye mahitaji fulani kupitia SHIVYAWATA nitawapata, kwa sababu wao wana waratibu hawa watu kuanzia ngazi ya jamii. Sisi kama mkoa, upande wa serikali, sisi ni waratibu ambao tunasimamia utekelezaji na ustawi wa watu wenye ulemavu. Nazungumzia kwenye kundi la watu wenye ulemavu. Kwa hiyo lazima nifanye upembuzi yakinifu wa mahitaji ya binadamu, na hatumpi akiwa ofisini tu peke yake, ni lazima ikafanyike tunasema uchunguzi wa kijamii. Kwa mfano hata huyu mzee Lazaro haijaja tu kwamba tukaamini kupitia barua. Kwa hiyo ni maafisa wetu wako ngazi ya halmashauri wameenda mpaka nyumbani kwake kwenda kuangalia ana uwezo gani, ana changamoto zipi. Kwa hiyo ndo imefikia hatua hiyo kwamba kweli sasa huyu mtu aweze kusaidiwa. Kwa hiyo ujanja ujanja, labda kama huyo mtu hafanyi, ameenda kutoa huo msaada pasipo kupitia mfumo wa serikali. Ndio unavyomuona kama hapa ambapo tulisema ndivyo alivyo kwa kuwasiliana na wenzetu wana kikundi pamoja na mwenyekiti, ndivyo ambavyo amemuona, hakuna tofauti ambayo imekuwa iko hapo. Kwa hiyo ni mtu sahihi, na kama tulivyotoa maelezo kulingana na ripoti ndivyo mtu alivyo. Vyetu vya kina mama tunasema kuna hisa, tunaweka na jamii. Jamii mara nyingi kwenye vikundi mbalimbali hairudi kwa wanajamii kama tunavyosema, lakini kikundi hiki unaona jinsi gani ambavyo wanafanya kwa kutekeleza miongozo jinsi inavyotaka, ndio unaona kwamba kila mwaka lazima wafanye matendo ya huruma kwa makundi mbalimbali ya watu wenye uhitaji. Kwa hiyo tunawaasa wanajamii, usikimbie peke yako, sisi ndio tuna benki ya watu wenye mahitaji kama serikali tunao. Kwa hiyo sisi tutakupa nani ana shida gani, na ukimpa ukimgusa kweli utakuwa umemgusa kisawasawa. Ukipita njia nyingine basi utampa msaada huenda mtu ambaye sio sahihi.
Kwa jina naitwa Lazaro Nhongo Jemeda. Nashukuru kwa kweli kwa kunionea huruma kwamba mimi nami ni mtu wa kusaidiwa. Nashukuru sana. Nilikuwa vigumu sana kupata kitu kama hiki, lakini kwamba mmeniona kwamba ni mtu wa kusaidia, mmenisaidia. Nashukuru sana uongozi wote mlioniona kwamba na mimi nami nafaa kusaidiwa, nami nashukuru. Nimekuja kusikiliza, nimesikia kwamba maombi yangu mmeyasikia na nimeshaona kwamba ni kweli nimeshapata kitu. Nashukuru sana. Asante. Utanisaidia mimi kutembea tu kwenda kanisani na kazi yangu tu ya mikono kushona nyungo bana, itakuwa inanisaidia. Na mambo mengine tunasema niomba kwamba nipate usafiri na nipate msaada mwingine wa kunisaidia kazi yangu, nampa mtu anakwenda kuniletea, ninaisaidia kazi yangu. Viongozi wangu nawashukuru, kuanzia mwenyekiti wangu wa kitongoji aliyoshughulika kunileta hapa na mwenyekiti wa kijiji, mtendaji, yani uongozi wote tunaushukuru, kwanza hasa rais wetu. Nashukuru kwa uongozi wa rais mwaka huu kanipa kama hiki, nashukuru sana. Hiki nisikupata, lakini kwa huyu nimepata, amenipatia. Nashukuru sana sana.